Na kujenga taasisi imara ambayo ni tenganifu na viongozi wake. Tukaona ili azima hiyo ifanikiwe ya kujenga chama imara, tuliamini katika uhuru wa kufanya maamuzi mbalimbali kupitia vikao rasmi vya chama bila ghiliba, laghai au mashinikizo. Tuliamini kuwa ulaghai, ghiliba na mashinikizo ni matumizi mabaya ya uongozi kwa manufaa binafsi. Tulitaka kuwa na viongozi wanaofanya mambo sahihi na yanayofaa kwa wao wenyewe na wengine. Kwa kukijenga chama katika njia hii, tungepata uungaji mkono mkubwa nje ya chama, hasa katika uchaguzi, external efficacy. Kwa bahati mbaya sana, azima yetu hii haijaweza kutimia. Ndugu waandishi wa habari, uongozi wa ACT Wazalendo umeendelea kuwa dhaifu sana. Ni uongozi unaotegemea mtu na si uongozi wa kitaasisi. Utashi binafsi wa kiongozi ndio imekuwa maamuzi ya chama. Tabia hii imeendelea na inaendelea kuwa. Mfano mzuri wa ukosefu wa utekelezaji wa azima tuliyojiwekea ni kile kilichoitwa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama uliofanyika kati ya tarehe 14 na 16 Machi mwaka 2020. Haikuhitaji uchunguzi kujua kuwa viongozi waliotangazwa walikwisha chaguliwa kabla ya mkutano wa kuwachagua. Kuna mifano mingi, lakini nitataja michache. Kwa nini mtu amekuja kama nilivyokuja mbele ya vyombo vyenu hivi, unatangazia umma, nimechukua fomu ya kugombea nafasi fulani, siku ya kurudisha kimya kimya unarudisha fomu ya nafasi nyingine tofauti na hiyo. Namba mbili, katika utamaduni na utaratibu wa kugombea ni jambo la ajabu sana ambalo limejitokeza katika ulioitwa uchaguzi ndani ya chama. Wagombea wengi wamejitoa ndani ya ukumbi kama nilivyo na nyie humu. Mtu anajitoa kugombea, sio mmoja kwamba ni bahati mbaya, wengi. Lakini baada ya kujitoa wanateuliwa tena kupewa nyadhifa mbalimbali zikiwemo nyadhifa za kamati kuu. Jambo hili ni la kusikitisha kwa taasisi ambayo tulikuwa tunataka umma uamini core values zetu, na kila tukiongea wananchi wajue hili kweli linatoka rohoni na kwenye akili ya hawa ACT Wazalendo. Iko mifano mingine michache. Mtu kabisa, kiongozi, unakuja unasema mgombea fulani huyu hatakiwi, unampiga vita ili asichaguliwe. Iko mifano mingi, lakini mifano dhahiri ni kwa ndugu Kaila ambaye alikuwa anagombea, ni kwa ndugu Winston Moba aliyekuwa anagombea mwenyekiti ngome ya vijana ya chama. Sasa katika mazingira haya ni dhahiri uhuru wa kuchagua, uhuru wa uchaguzi na utashi wa kugombea vilikosekana katika ACT Wazalendo. Jambo lingine la msingi katika haya ninayoongea na nyie leo ni kile tulichokiita zamani CUF maalum iliyohamia ACT. Hapa kuna jambo kubwa sana. Msingi wa yale yote ambayo mmekuwa mkisikia ya tangu Jumbe, Mapalala, kina Mloo, Msomi Mageni na mwishoni wa kina Lipumba, tatizo liko hapa. Ndugu waandishi wa habari, tulipowapokea hawa wenzetu tuliamini kuwa tumepata neema, lakini baada ya miezi michache tu tukagundua kuwa hawa wenzetu hawakuwa wamekwisha kujifunza kutokana na yaliyowakuta huko nyuma. Hapa kuna shida kubwa. Maalim na timu yake wao wana ajenda yao, they have their own mission. Sasa mara nyingi vitu hivi vimekuwa vinasemwa kwenye makorido pembeni. Nachukua nafasi hii kuweka wazi jambo hili. Ajenda hiyo ni mamlaka kamili ya Zanzibar, a separatism agenda. Kwa mantiki hiyo, Maalim na timu yake kwenye chama watakachokuwa ni lazima wahakikishe kuwa kitovu cha maamuzi, ushawishi na rasilimali vinakuwa Zanzibar na si kwingineko. Center of authority, center of power, center of resource lazima iwe kule. Kwa hiyo basi ni lazima wahakikishe kuwa chama watakachokuwepo ni dhaifu kwa upande wa bara. Hawatapenda watu wenye nguvu na ushawishi na makini ndani ya chama kwa upande wa bara. Kwa ufupi, chama watakachokuwemo ni vigumu kukua kwa upande wa bara. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuyasema haya, mimi ndugu Yeremia Kulwa Maganja leo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2020 natangaza rasmi siyo mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa habari za kisasa Icon TV, za kimichezo nazo oh, Icon TV na Dani Kaboma Kaboma Icon TV na Sterling wetu Dani Kaboma Icon TV.
Hujapotea kwa habari moto moto
Icon. Aha.
Za kisiasa. Dani Kaboma natuhabarisha yeye, siende mbali, Icon TV.
Ah, ah, T Ah, ah, na Dani Kaboma ah, ah, Icon TV ah, ah, na Dani Kaboma.
Icon TV. Subscribe channel yetu Icon TV kwa habari moto moto za kisiasa, usiondoke.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi